Mwaka 2022, na hapa ni katika afisi kuu za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ni kundi la 12 la wakazi wenyeji wa eneo la hifadhi hii ya Ngorongoro ambao kwa hiari yao wenyewe wameamua kupisha shughuli mbalimbali za uhifadhi katika eneo hili.
Tangu nimekuwepo kwenye eneo la Ngorongoro ni mwaka wangu wa 29 ya uchungaji, na nimekuwa nikishughulika na mambo mengi hata ya jamii. Leo hii ninapoondoka naondoka na kituo cha watoto yatima, na ninapoondoka na kazi hiyo tayari kule Msomera nimeanza, nina watoto zaidi ya 7 ambayo nimewakuta kule wa wenyeji wa huko. Maana yake ni kwamba ninaendeleza kile niliyokuwa nayo, kwa sababu nimeona eneo la Msomera ni eneo bora linalofaa kwa maisha ya watu.
Kwamba tusishawishi watu waendelee kubaki hifadhini. Kama alipokwisha kusema wengine waliotangulia, tutoke na sisi tukamiliki ardhi, tukamiliki magari, tukamiliki mapikipiki, tukajenge. Maana sisi pia ni watu na sheria inatutambua kwamba sisi ni watu.
Sisi tunaondoka Ngorongoro kwa sababu ni shida kubwa. Na nimefurahi Mama Samia sana. Tumejalia sisi nenda kumuondoa shida yenu wote kabisa, kwa sababu tumeona una shida kweli.
Hata hivyo, katika kundi hili limeonyesha kuwa na idadi kubwa ya kaya, ambapo zaidi ya kaya 60, kwa maana ya kaya 61 zikiwa na watu jumla ya 310 na zaidi ya mifugo 2000 zitaondoka leo hii kuelekea kijiji cha Msomera kama eneo la makazi mapya wilayani Handeni mkoani Tanga.
Kundi la leo lina maaskofu, kundi la leo lina wasomi, kundi la leo lina wachungaji, kundi la leo lina wanasiasa. Kwa kundi la leo linaondoka likiwa limebeba kila aina ya watu walio muhimu katika jamii yoyote. Hii ina maana gani? Somo limeeleweka. Bado tunaendelea na mazungumzo vizuri, tukishakamilisha tunataka tuhakikishie na wananchi wengine, tukikamilisha tukiona inaelekea kufaa, tutawapeleka eneo lolote lile sasa, ili mradi hifadhi yetu iweze kupumua. Ninachotaka kuhakikishia, mtaishi maisha bora kuliko mliokuwa mnaishi huku.
Zoezi la kuhamisha kazi kundi la 12 ambalo ndilo unaloshuhudia leo hii lina jumla ya kaya 61 zenye watu 310 na mifugo 2213. Na wakazi hawa wanahamishwa kwa utaratibu wa serikali kama ambavyo umeainishwa, ikiwa ni pamoja na kupatiwa nyumba kwa kila kaya pamoja na eneo lenye ukubwa wa ekari 2.5 na ekari 5 kwa ajili ya shamba. Kitu kinachotuweka tunakwenda kwa kasi ndogo ni ukamilishaji wa nyumba katika eneo la Msomera, lakini tunashukuru kwamba wenzetu wa Suma JKT wameongeza kasi ya ujenzi na hivyo kupelekea leo kuweza kuwa na uwezo wa kuhamisha kaya hizi 61 tofauti na kaya 25 kila wiki ambazo tulikuwa tunazihamisha katika wiki zilizopita.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.